Uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani katika mambo yote. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Usijishughulishe na mambo ambayo ukiyapima unaona hayana maana wala hayana ukweli. Usiruhusu moyo wako kutembea na habari mbaya na kuufanya moyo wako uwe kumbukumbu ya kutunza mambo mabaya yanayoongelewa dhidi yako, yanayoongelewa dhidi ya watu wengine. Usiku na mchana tafuta kumpendeza Mungu. Tembea katika njia ya Bwana. Ishi ukimfurahisha Mungu na kutimiza mapenzi yake. Anayeweza kugeuka kuwa mbaya wako ni yule mtu aliyekuwa mzuri kwako. Anayeweza akageuka kukuchafua sio mtu ambaye hakuwa umuhimu kwako. Watu wengi waliogeukaga kuwa wabaya kwa wengine ni wale waliopendwa sana, ni wale waliokuwa karibu sana. Na ndio maana Mungu anatutahadharisha mioyo yetu tusiwekeze kwa watu, mioyo yetu tusiwekeze kwenye vitu, kwa sababu vinaweza vikaondoka vitu, kwa sababu mwanadamu anaweza kageuka. Yule aliyekuwa ana uwezo wa kusimama mbele ya watu akiwaambia jamani, Pastor Benja ni mtumishi mzuri sana wa Mungu, ana uwezo kesho kutumiwa huyo huyo na adui akaeleza ubaya wa Pastor Benjamin, akaeleza ubaya wako. Kile ambacho unatakiwa kukielewa ni hiki: neno la Mungu limeweka wazi, adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Katika nafasi nzuri aliyokuwa nayo Yuda, na Yesu akawa yuko karibu naye, pamoja na kupendwa sana na Yesu, lakini kusudi ambalo alikuja Yuda kulifanya katikati ya wanafunzi wa Yesu lilitimia. Naye alikuwa katikati ya wanafunzi wa Yesu ili siku moja aje kumuuza Yesu. Yanapokukuta mambo kama hayo, tazama msalaba. Usiangalie kile kinachoonekana kwa nje. Usipoteze muda wa kusikiliza kile kinachoongelewa kwa nje. Mpe sikio Mungu. Mpe sikio Mungu. Tembea na Mungu. Mawazo yake ni mema. Ana mpango mzuri kwenye maisha yako. Linda sana mahusiano yako na Mungu yasiharibike kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vya muhimu kwako alafu vikaondoka. Hakuna mtu ambaye atavunja ndoa na mwenzi wake atakayekutana na mwenzi mwingine atakayeongea uzuri wa ndoa yake ya kwanza. Ni lazima ataongea ubaya. Yule ambaye unamsikiliza leo anakuambia mambo mabaya ya kwangu, Nataka nikuhakikishie, alipokuwa na mimi alikuwa ananiambia mambo mazuri ya kwangu, lakini yamkini alikuwa anaongea mambo mabaya ya kwako. Kwa hiyo anapokuja kwenye maisha yako, unapomfurahia kwa sababu ya ubaya ambao anaongea kwa kunihusu mimi, uwe na uhakika muda pia utaisha, kwa sababu na wewe umempokea hivyo hivyo kwa ubaya anaongea kuhusu habari ya mtu mwingine. Muda utafika ataondoka tena kwako, ataenda kuongea ubaya wa kwako kwa mtu mwingine ambaye atampenda, ataongea uzuri. Jambo la muhimu, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda mahusiano yako na Mungu, ni ya thamani sana kuliko vitu au watu. Pende sana Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Nafasi kubwa kwenye moyo wako isiwe fedha. Kuna wakati fedha itapotea kama uliipa nafasi kubwa ndani ya moyo wako, hautamwabudu Mungu, utakata tamaa. Lakini kama fedha ilikuwa ni baada ya Mungu, Mungu atakupa tena fedha. Neno kama ndiyo limekuwa la kwanza kabla ya maneno, wakati wa mazingira magumu, Bwana atakutia moyo kwa lile neno ambalo ulifungua moyo wake, ulifungua moyo wako kusikiliza neno la Bwana. Kama nafasi ya kwanza ni Mungu, watu wakiondoka utasema Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Wala hautamtenda Mungu dhambi. Watu wengine wanafikirigi ya kwamba neno hili Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, wanafikiri nasimama tu mahali tu sehemu moja tu ya kwamba mtu amekufa. Ni kuondoka kwa vitu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa umevipenda vitaondoka kwako. Na vikiondoka, Bwana ataangalia moyo wako uko vipi. Kama moyo wako ulikuwa kwa Bwana, nataka nikwambie kitakachotokea ni hiki: atavileta vingine. Akiondoka mume atamleta mwingine. Akiondoka mke atamleta mwingine.